Pride.
Mpenzi mtazamaji wa Global TV, naitwa Imelda Mtema, nyuma ya kamera niko naye Bernard Balema, na hizi ni exclusive za Imelda Mtema kupitia Global TV. Leo tunaye msanii mzuri sana kabisa kupitia tamthilia ya Juakali, wengi wanamfahamu kama Zakayo. Zakayo anaigiza kwenye tamthilia sehemu nzuri sana, sehemu ambayo wengi wanajiuliza anawezaje kufanya hivyo. Je, alishawahi kupata nayo tatizo au nini ambacho kimeweza kumfanya akaigiza vilivyo, hasa kama mtu anaonekana mlemavu? Mimi naenda kuzungumza naye hapa, tutaenda kuweka mambo yetu sawa, ataenda kuzungumza mambo mengi nyuma ya pazia ambayo yale unayaona kwenye Juakali ni side A yake, lakini kuna side B ya maisha yake ya kila siku. Habari za kazi,
Salama kabisa.
habari za majukumu, habari za kuitengeneza sanaa ikae mahali pake.
Ya, salama kabisa, Mwenyezi Mungu anasaidia.
Mimi binafsi napenda nikupongeze kwa kuweza kufanya kitu kizuri, maana kubeba husika wa namna ambao unaucheza ni husika mkubwa. Na pia kabisa ningependa kufahamu kabla hata ya kuingia Juakali, kuna tamthilia nyingine yote ulishawahi kucheza?
Ah, yes, nishawahi kufanya tamthilia nyingine. Ilikuwa kwenye kiamuzi cha Azam TV. Yes, ilikuwa inaitwa Turufu. Yeah.
Aha. Na ndio hiyo tamthilia moja tu?
Yes, hiyo moja tu.
Aha. Sasa katika tamthilia hiyo ya Turufu ambayo ni moja tu ulicheza, ilikuwaje sasa ambaye ni producer wenu Lamata akaweza kugundua kuna kitu kikubwa sana ndani yako, au ilifanyaje mpaka ukaweza kuingia kwenye Juakali?
Ah, kuingia kwenye Juakali, director alinitafuta Instagram, alivyonitumia message Instagram, nikawa kidogo sipo online. Kwa hiyo nikawa kama nimechelewa kurespond. Nilipochelewa kurespond akamtafuta kakaangu Sarito ambaye kwenye Juakali anacheza kama Luka. Akapewa namba yangu ya simu, akanipigia, kunipigia, basi ndo kazi nikawa nimepata kwa staili hiyo.
Kwanza hapo tena umetuambia kitu kingine kabisa nyuma ya kamera kwamba kumbe Luka ni kaka yako.
Ndio, Luka ni kakaangu, japo sio wa kuzaliwa, ila tumeanza harakati pamoja tangu nikiwa mdogo, naye akiwa bado mdogo, kwa pamoja kanizidi miaka kadhaa, kwa nampa heshima kama ya kaka.
Mdogo. Aha.
Yeah.
Katika tamthilia ya Juakali unaigiza kama ni kijana mlemavu, mlemavu kabisa wa viungo, na kiukweli unacheza ule husika ipasavyo. Nataka kujua ugumu gani ambao umepitia mpaka kuweza kubeba ule husika hasa na ukakubalika na ukaenda vizuri, na hata nafikiri kuna watu wengine wanahisi labda ndivyo ulivyo hivyo.
Ah, ugumu upo sana kwa sababu cha kwanza Zakayo ni mlemavu na ulemavu wake miguu yake haina nguvu, mikono yake haijakaa sawa, alafu pia ana usonji. Usonji ndo wale watoto tunawaita au watu ambao kwa kauli mbaya ambao watu wanaizungumzaga kama mazezeta, lakini sio kauli nzuri.
Nzuri.
Ule ni ugonjwa unaitwa usonji. Sasa mi kama unavyoona hivi mzima, natembea vizuri kabisa, naongea vizuri, alafu mle inabidi nisitembee vizuri, yani isiwe sawa kama watu wanavyoniona. Pia niwe kama vile mtu mwenye usonji. Kwa ugumu unakuwepo kujitoa kwangu mimi kumleta Zakayo. Ugumu upo sana sana, lakini kwa kuwa kitu unakipenda, kazi unaipenda, na director makubaliano yamekuwa mazuri, anaridhisha, kwa lazima ufanye kitu kizuri. Yeah.
Aha, na maana ukimaanisha mambo ya kipato yako mazuri.
Yes, mambo ya kipato yako mazuri, anaridhisha kabisa, kwa hiyo lazima ufanye kitu kizuri.
Watu wanaweza wakashangaa, wanaweza wakajiuliza, Zakayo aliweza kupata utaalamu huu wapi? Au anajifunza, au kabla ya kwenda kwenye setting ya kamera au kuanza kufanya mbele ya kamera kile ambacho unachokifanya, labda kuna mazoezi nyuma unayachukua, au ulipewa muda gani na ukaweza kuweza kuishikilia ile sini na kuicheza ipasavyo?
Mazoezi yapo, lakini mpaka siku nacheza sini kwa mara ya kwanza ya Zakayo, nilikuwa sijaweza kufanya mazoezi ya kucheza kama Zakayo, kwa sababu director alivyokuwa amenipigia, kwanza nilikuwa nina furaha kupigiwa director mkubwa kama yule, ni ndoto ya kila msanii kufanya naye kazi. Lakini alipokuja kuniambia kwamba unacheza mtu mwenye ulemavu na usonji, nguvu zote zikaisha kwamba hivi itakuwaje?
Inakuwaje?
Umeona? Kwa sababu kufanya kwangu kote mazoezi, sijawahi kufanya mazoezi kucheza na tatizo la usonji kwenye kuigiza hata siku moja.
Kwa hiyo nikawa nasema hivi itakuwaje? Bora nilikuwa nishawahi kufanya mazoezi, maana kwenye mazoezi tunakuwa wasanii wengi. Naweza watu wakakupa maoni kwamba yes unaweza, au ongeza hichi tu hichi. Sijawahi fanya mazoezi, sijawahi kufikiria kuja kucheza character kama ile, alafu director anakuja ananipa kitu kama kile.
Mm.
Alafu sio umepewa tu kitu kwenye kazi kubwa ya Juakali ambayo inafuatiliwa na watu wengi sana Tanzania na nje ya Tanzania.
Mm.
Kwa kwamba hivi itakuwaje? Kwa hiyo baada ya pale nikawa kila nikienda kwenye kioo nikijaribu kutaka kufanya zoezi, nikijaribu kupindisha sura, kuweka vile, naishia njiani, nashindwa kabisa, nasema sio kweli, nashindwa yani kabisa.
Mm. Mm. Mm.
Nasema kwa nini nashindwa? Yani si chini ya mara 4 mara 5 nishaenda kwenye kioo, nishataka kujiangalia, kujaribu, lakini yani nasema no, siwezi.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo siku tumeenda location kwa mara ya kwanza, nikawa naogopa sana, na pia director alikuwa ashajua kwamba kuna, ashawaambia watu wengine pale kwamba kuna cast inakuja itacheza na tatizo la usonji. Kwa hiyo nikakuta pale watu wale wa production wanataniana, watu wa crew wanataniana, una usonji, una usonji, una usonji. Kwa hiyo ikawa ni kitu kama kimetrend, alafu kila mmoja kama anatamani kuona hata huyu anayekuja kucheza atacheza vipi.
Mm. Mm. Za vipi?
Kwa hiyo nilivyokuwa nimefika pale, na mimi nawaza sana kwamba itakuwaje. Sawa, nafasi nimepata, ila director Lamata kwa mfano umeenda, hata kama amekutafuta, umeenda alafu umefanya performance ambayo sio nzuri, basi hawezi kufanya kazi nawe.
Mm.
Unaweza kapewa tu hata hela ya usumbufu, lakini kazi usifanye, lazima ukidhi kile anachokihitaji yeye.
Basi.
Kwa hiyo nikawa nasema vipi, ni kama nimefika mpaka huku kijijini alafu ikaonekana kwamba sijakidhi vigezo na masharti za kucheza kama Zakayo. Kwa hiyo nikawa na pressure sana. Kilichokuja kunisaidia muda ambao umefika wa kuanza kurekodi, huwa tunafanya rehearsal kabla ya kurekodi. Kwa hiyo director anataka kuona na watu wengi pale wa production wako pale wanataka kuona. Ile ilituharibia.
Ah.
Watu wengi pale wa production pia wanataka kuona. Tukawa tumeingia ndani na mama Zakayo, mama Eva.
Mm.
Kufika ndani namwambia mama, mama mimi sijui cha kufanya, sijui. Mama akasema unaweza, kile unachokiwaza kukifanya fanya. Yaani usifikirie watu watakuchukulia vipi, watu watakwambia nini. Kile ambacho nahisi wewe unataka kukifikisha, kifikishe. Mimi ninavyokutazama naona kabisa unaweza. Hapo hapo mama Eva sijaifanya naye kazi, sijaona naye sehemu yoyote zaidi, mimi nilikuwa namuona kwenye television tangu miaka hiyo, ni msanii wa muda mrefu sana.
Television. Ni muda mrefu najua.
Kwa alivyoniambia vile nikapata nguvu. Nikasema Mungu nisaidie, kwa sababu hakuna mtu yoyote anaweza kunisaidia hapo isipokuwa wewe Mwenyezi Mungu.
Mm.
Kwa nataka uniheshimishe, watu wapende kitu tunachokifanya na kila mmoja atakayeangalia apende.
Mm.
Director akatoa action. Akafanya, tunatoka ndani tunaenda nje, kila mmoja akawa anashangaa. Director anashangaa, watu ambao wako wote pale wanashangaa, wale ambao nacheza nao wapo nje wanashangaa, mama naye pia anashangaa.
Mm.
Director alivyoona vile akafurahi, akawaambia watu wawashe kamera tuanze kurekodi. Kwa ikawa imeenda hivyo.
Aha. Kwa hiyo jambo likaisha kinamna hiyo.
Yes. Ikaisha kinamna hiyo, na mpaka leo sijuagi ni nini kilitokea zaidi ya kusema kwamba Mwenyezi Mungu tu aliweka baraka zake.
Answer. Aha.
Yeah.
Na katika kuigiza hivyo, unajua sasa we nje ya Mama Eva ambaye ni mama yako kwenye kuigiza, una wazazi, una ndugu. Katika hivyo unavyoigiza, hebu walichukuliaje hiyo hali?
Kiukweli ndugu zangu wengi hawajawahi kunisupport kwenye issue ya sanaa.
Mm.
Na hata nilipokuwa naonekana kwenye tamthilia nyingine walikuwa wanaona okay, anaonekana anafanya kitu, lakini walikuwa hawajawahi ku appreciate ile kwa sana.
Mm.
Baada ya kuonekana, kwa sababu nilivyoonekana wengine hawakunigundua kama ni mimi,
Mm.
ila wengine walinigundua kama ni mimi. Ndugu zangu wote walishangaa, umewezaje, imekuwaje? Walishangaa sana, alafu wali appreciate sana sana kuliko mimi ambavyo nilifikiria, ila isipokuwa tu mama yangu.
Mm.
Mama yangu aliumia sana. Kwa nini umecheza hivi? Kwa nini umefanya hivi?
Eh,
Kwa nini mimi nashindwa kuangalia nalia? Kwa nini umefanya hivi?
maskini.
Yaani naangalia lakini najikuta Naumia, analia, kwa nini umekubali? Anaanza yes, analia, anasema no, no, no.
Kwa hiyo unakuta mama maskini ya Kiingereza si lazima alie.
Kwa nini umefanya kitu kama hichi? Kwa nini umekubali? Naambia mama, mimi ni msanii. Kwa nini usifanye kama walivyofanya watu wengine mle wamecheza tu kawaida?
Unacheza.
Kwa nini wewe umeenda kuambia ucheze hivi?
Mm. Mm.
Umeona? Nikamwambia mimi sijawaambia kwamba nicheze hivi. Director akanitafuta, kanielekeza cha kufanya, ndio nimefanya.
Aha.
Basi akawa yeye mwenyewe apendi, lakini sasa du, lakini umewezaje kucheza hivi?
Mm.
Yaani umewezaje mtu anakuona kabisa kama una tatizo?
Una tatizo.
Naambia mama, mimi na kila siku nilikuwa nakwambia nina kipaji. Na kipaji chenyewe ndio hiki.
Ah.
Kwa hiyo pamoja na kuwa kwamba aliumia, lakini mwisho wa siku amekubali kwamba kweli unaweza.
Amekubali.
Na
Aha. Haya, sasa na wazazi, lakini pia nataka kujua changamoto sasa unaokutana nayo mitaani, sehemu mbalimbali, kutokana na hiyo hiyo unavyoigiza, ni changamoto za watu hata kwenye mitandao.
changamoto kubwa mtaani sizipati sana kwa sababu watu wengi hawajui kama yule ni mimi.
Aha.
Yaani naweza huwezi amini, kuna msanii mwenzangu tunafahamiana vizuri kabisa. Ameenda kumwambia msanii mwenzetu kwamba kuna mtu nimemuona Juakali ameua, amecheza vizuri sana jana. Yule msanii mwenzetu mwingine anamwambia kachezaje? Anamwambia amecheza kama mtu ana tatizo la usonji, kacheza vizuri sana mpaka wale wakina Samofi wakawa wanashangaa jinsi alivyocheza, japokuwa naona kwenye scene, lakini naona kabisa ni ile imetoka, yani imekuwa nzuri kabisa.
Mm. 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 Mm.
Yule akasema yule si Idrisa, ndugu yake Isarito. Yule mtu alikataa kata kata mpaka wakanipigia simu, Idrisa, eti wewe ndio? Naambia ndio, ni mimi.
Mhm.
Hajaamini mpaka alivyoingia Instagram kuona vile director amenitagi ndo na vile mimi nimeposti. Kwa hiyo changamoto kubwa ninayokutana nayo, kila ninayekutana naye akijua ni mimi, anataka nimuelezee nimewezaje.
Mhm.
Umeona?
Na wengine hasa wanakupita hawakufahamu kama ndo wewe hasa yule.
Yes, kunipita ndo wengi sana. Mpaka mtu ajue kwamba ndo wewe ndo Zakayo, lazima kwanza ashangae.
Mm.
Yaani anashangaa sana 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 sana. Kwa hiyo ni wachache ambao wananigundua ni wale ambao labda wameniona mtandaoni kwamba kumbe ndo huyu, kwa anakuwa ashachukua ile muonekano wa mtandaoni, kwa hata kukutana mimi anajua kumbe ndo huyu, lakini wengi wanakuwa hawajui kama ni mimi.
Mtandaoni.
Lakini changamoto nyingine, pamoja na mtu yote akishaniuliza lazima ajaji unalipwa shilingi ngapi, kitu ambacho kinani mimi pia sikipendi kwa sababu malipo ya mtu ni siri yake.
Mm. Yeah. Ni siri yake.
Yes, na nipende tu kuambia kwamba nalipwa vizuri.
Yeah. Mm.
Malipo ni makubaliano, ndio.
Yeah.
Kwa mimi malipo na walipwa nimesharidhia, ndio maana nimefanya, lakini mtu lazima atake kujua unalipwa shilingi ngapi.
Mm. Mpaka umejitoa hivyo.
Yes, mara mpaka hata wasanii wenzangu wenyewe wananiuliza unalipwa shilingi ngapi, unaona.
Mm.
Lakini cha kuwaambia kabisa kwamba nalipwa pesa nzuri kabisa ambayo mimi nimeridhika nayo, na pia kwenye kazi ni makubaliano, na cha mwisho kabisa sifanyi kwa sababu ya malipo, nafanya kwa sababu ya passion pia, kwamba pamoja na kulipwa vizuri, lakini mimi nina passion.
Mm. Mm. Fashion. Ni kitu unafanya kitu ambacho unakipenda.
Yes, kwa pale nafanya kitu kutoka ndani ya nafsi yangu, kwa lazima nifanye vizuri, haijalishi kigumu, lazima kitu kwa unakipenda lazima utakifanya vizuri.
Mm. Vizuri.
Kwa hiyo yote yale sio kwa sababu nalipwa pesa nyingi, au kwa sababu nalipwa pesa ndogo, hapana. Nalipwa pesa ambayo ni nzuri, nimeridhika nayo, ila passion yangu na uongozi mzuri wa Lamata Village ndio watu wanaona kama kile wanachokiona.
Aha.
Ndio.
Sasa tukiwa tunaelekea mwishoni mwishoni Zakayo, ni kwamba kuna kipindi kwenye Instagram watu baada ya kuona vile unaigiza vile, lakini watu wakaitoa sasa picha yako ambayo unaonekana vizuri hauko vile, ikaleta mjadala, ikaleta mzozo, ni watu wana kumbe jamani mwana mwenyewe yuko hivi, huyu bwana ni wangu, ikaonekana kama wanawake wengi wakatokea kukupenda sana. Nataka uniambie unakutana na changamoto gani sasa baada ya kujua huyu Zakayo afu akajua picha yake akiwa yuko vizuri, hasa kwa wanawake?
Changamoto ipo kubwa sana sana, mpaka kiasi kwamba wa mwenyewe usiku namwomba Mungu, Mwenyezi Mungu nipe ustahimilivu, kwa sababu ujana ni maji ya moto.
Mm. Kabisa.
Na nilichokuja kuelewa, wanawake wanapenda mtu mwenye kitu.
Mm.
Uwe na pesa, kama una pesa uwe maarufu, kama una umaarufu uwe na muonekano.
Mm.
Yaani hawataki tu mwanaume kama mwanaume.
Mm.
Uwe na pesa, hauna pesa, uwe maarufu, sio maarufu, basi uwe na muonekano. Kwa changamoto imekuja, wanawake wengi kweli wanatuma ujumbe kama hizo, mwingine mimi nakupenda, mwingine nioe, mimi Zakayo hivi vile vile vile.
Kumbe hata mambo ya kuoa wako tayari wajitolee posa.
Kwa hiyo mimi ninachokijua kwamba ukishakuwa msanii au ukishakuwa mtu ambaye upo kwenye spotlight utapendwa na watu wengi.
Mm.
Kwa hiyo ni mimi sasa kujiwekea kikomo nukta kwamba pamoja na yote mimi mwisho wangu utakuwa hapa.
Mm. Mm.
Unaelewa? Lakini nikisema nichukulie kama vile watu wanavyotaka mtandaoni, huyu anakwambia nakupenda, au nakwambia nakutaka, au nakwambia hivi, huyu anakwambia hivi. Siku hizi maradhi yamekuwa mengi sana.
Mm.
Kwa hiyo kama kijana lazima ujitambue, ujiwekee nukta kidogo pale ti.
Aha.
Kama pamoja na yote mwisho wangu uwe hapa, kwa sababu siwezi kutembea na watu wote wale wa mtandaoni.
Hapa. Aha. Aha.
Yes. Kwa hiyo changamoto ipo, watu kunihitaji, lakini mimi pia nitachagua yule ambaye namhitaji mimi.
Unampenda.
Yeah.
Kwa lakini tayari una mtu wako. Sasa unabidi ukicheka ndio maana sasa una wale wa kwenye mitandao ndio maana unashindwa kujiweka wazi. Unaye?
Sijui ninaye, sijui sina, mimi sielewi watazamaji.
Kwa hiyo hutaki kuweka wazi. Inaonekana inaweza kawa hutaki kusema ili kwa sababu unaona kuna mtu kule unaweza ukakosa, eh?
Sielewi. Mimi sielewi jamani. Nipo tu.
Upo, kwa hiyo upo single.
No, nipo tu yani.
Ah. Basi unajua kwenye watu wengi sasa wana kwenye hasa kwenye waigizaji ambao wanaonana kila siku, maisha yao ni ile, yani ukienda Juakali. Pale kwenye Juakali hujafikia kwamba kuna mtu yote unamtamani hata uje kumuoa sasa, jamani mimi kweli kama ningepata nafasi labda ningemuoa mtu fulani. Nataka kufahamu tu.
Kiukweli ningepata nafasi Juakali ya kumuoa mtu
Mm. Mm. Eh. Eh.
yupo.
Ni nani? Mimi napenda umtaje ajijue.
Sasa siwezi kumtaja kwa sababu unajua watu
Hapana, hamna, hiyo ni wish.
so wish.
Mhm.
Sijui tuwekeje.
Mm.
Yupo lakini watu wana mahusiano yao, unaweza kumtaja mtu pale.
Hapana, lakini sio kwamba umesema unaenda ndo unaenda kumwoa, hapana, unasema ningekuwa, ingekuwa.
Kiukweli ningekuwa nimepewa nafasi ya kuchagua, sio mpenzi tu, mke Juakali, mimi ningemchagua Femi.
Mm. Mm. Wacha we.
Mimi namuona msichana mzuri,
Mhm.
mzuri, mrembo, pia anafanya kazi nzuri.
Mm. Mm.
Yes, ana vigezo vyote. Mimi nawashangaa wanaume wanaodate naye, kwani hawamuoi?
Ah, boy.
Wakati sisi tupo tunamtamani, tunataka kumuoa.
Ehe.
Yes, yeah.
Haujawahi kurusha ndoano kidogo? Labda ukaambia Femi bwana mimi yani hapana, nimevumilia nimeshinda.
Nishawahi kurusha ndoano, lakini Femi anapenda hela, anapenda wanaume wenye pesa nyingi, sio hizi zetu
Mm.
tunazojichanga changa, pesa zenyewe tunapokea mshahara mzuri, lakini una mambo mengi, ulipe kodi, familia, uvae.
Mm.
Anasema bwana kama unategemea mshahara huu wa Juakali, ndugu yangu mimi nitakufilisi.
Hapana.
Kwa hiyo anapenda watu kidogo wenye pesa nyingi kidogo.
Wenye.
Yeah.
Femi ametisha. Mimi naomba sana nikushukuru Zakayo na nikushukuru kwa muda wako. Unajua tumekimbizana hapa na pale, lakini mwisho wa siku tumekamilisha jambo leo. Mimi naomba nikushukuru sana.
Shukrani pia kwa uvumilivu, nadhani umeridhika sasa hivi.
Mm. Na pia napenda basi uambie watu, maana unajua watu wengine wanaweza kasahau wakuangalie wapi, muda gani, kupitia nini.
Ndugu wa Tanzania, niangalie kupitia DSTV channel ya Maisha Magic Movie, Maisha Magic, turudie hapa. Ndugu wa Tanzania, niangalie kupitia kingamuzi cha DSTV channel Maisha Magic Bongo 160 saa 3:30 usiku kwenye Juakali. Yaani utaona vitu vingi vizuri, utaona Zakayo, utaona na wasanii wengi wanaofanya vizuri sasa hivi utawaona.
Aha. Mimi naomba nikushukuru sana Zakayo.
Na mimi pia nakushukuru pia.
Kwamba Femi bwana anapenda hela na yeye bado anajikongoja katika maisha, lakini Kama angepewa angetaka kuchagua mke, basi mke yeye angemchagua Femi, wala asingeangalia pembeni akamuona nani sijui Naila sijui nani, yeye ni Femi tu.
Naila.
Basi mi naomba nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa Global TV. Ulikuwa na mimi Imelda Mtema, nyuma ya kamera alikuwa naye Bernard Dibalema. Hii ni exclusive na exclusive zinakujia kila wiki kupitia Global TV. Naomba usiache kuangalia, maana exclusive inakuwa exclusive kweli. Mi naomba nikushukuru, asante.
Mkuu wa chuo cha The Amazon chenye usajili wa NACTVET anawatangazia umma na vijana wote waliohitimu kidato cha nne kujiunga na kozi fupi na ndefu zenye fursa za ajira. Kozi zitolewazo ni Hotel Services and Operation Management, Hotel Housekeeping, Hotel Food and Beverage Service and Sales, Hotel Front Office Reception, Hotel Food Production and Cookery, kozi ya utengenezaji wa keki, uokaji na upambaji, kozi ya urembo wa nywele, uso na kucha, makeup and hair dressing, tourism management and tour guide, mafunzo ya udereva, secretarial course, kozi ya uhazili level 1, 2 na 3, computer application courses, internet and typing speed, graphic design, Adobe packages, accounting package, kozi ya Kiingereza. Tembelea matawi yaliyoko Tegeta Kibaoni, Azania, Mbagala Rangi Tatu, Mbezi Luis, Ukonga Banana, Makumbusho Stendi, The Amazon Driving School Kibaha, The Amazon Driving School Kigamboni Ferry. The Amazon College ni kisima cha mafanikio.